Aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Daktari Wahome Gakuru atazikwa tarehe 18 mwezi huu. Tarehe hii imetangazwa na familia pamoja na kamati simamizi ya mazishi, huku serikali ya kaunti ya Nyeri ikiahirisha hafla ya kuapishwa kwa naibu gavana kutoa nafasi kama gavana mpya wa nne wa kaunti hiyo. Carol Nderi anaarifu zaidi kutoka Nyeri.
Katika afisi za gavana wa Nyeri, waombolezaji wangali wanafululiza kutoa risala za rambirambi sawia na nyumbani Kericho atakapopumzishwa. Wanaozuru hapa afisini na nyumbani wanapata fursa ya kuacha jumbe zao za makiwa kwa wote waliopotelewa na gavana watatu wa Nyeri, Dr. Wahome Gakuru. Huenda marehemu atapumzishwa tarehe 18 Novemba.
We came together to discuss about the pre-arrangements for the funeral and the funeral itself. We have been given a tentative date by the family of 18th of this month.
Governor was a sitting governor, and therefore this will be a state funeral. And therefore this is why we are taking all the protocols.
Kulikuwa na tangazo la awali kwamba naibu gavana Mutahi Kahiga ataapishwa kesho Alhamisi adhuhuri kuwa gavana mpya na wa nne wa kaunti ya Nyeri. Lakini shughuli hiyo ya uapisho imeahirishwa hadi siku nyingine itakayotangazwa na usimamizi wa sasa wa kaunti. Hilo limethibitishwa na waziri wa mawasiliano Muthui Kariuki. Kahiga aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha walimu cha KNUT Nyeri, sasa atakuwa gavana wa nne wa Nyeri.
There will not be any power vacuum. What we need to do is to hold Nyeri together, let Nyeri remain steady.
Na je, naibu gavana akiwa gavana, je, sheria inasemaje kuhusu naibu wake?
The law in the event of a vacancy in the office of the deputy governor is silent. So the Attorney General said the law is silent unless and until it is amended, we shall remain without a deputy governor.
Na je, hatma ya mawaziri sasa ni gani?
Gavana mpya ndiye atadecide kama atatuweka au atatutuma nyumbani. Tukituma nyumbani sawa sawa, akitaka kutuweka it's upon him. So I cannot preempt. I have no idea what Governor Mutahi atadecide.
Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.